Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu wanahabari, tumekutana hapa leo tarehe 16 mwezi wa tatu mwaka 2023, mwaka wa kazi. Cha kwanza nipende niwahabarishe wana Mbeya wote na wananyanda za juu kusini na Watanzania kwa ujumla kwamba siku ya tarehe 17 katika ukumbi wa Tugimbe kuanzia mida saa 8 mchana kutakuwa na hafla au hafla kubwa ya kueleza mafanikio yaliyopatikana katika mkoa wetu wa Mbeya na maeneo mbalimbali ya kimaendeleo. Tamasha hilo litafanyika ndani ya ukumbi wa Tugimbe kuanzia saa 9 mpaka mida ya saa 11 jioni. Tutaeleza mafanikio ambayo Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ameyafanya kwenye mkoa wetu wa Mbeya, ameyafanya katika maeneo mbalimbali nchini. Yale makubwa wako viongozi wataeleza, na yale ambayo yanahusu mkoa wa Mbeya yataelezwa na watu wa Mbeya. Lakini pia niseme tu kwamba katika tamasha hilo litakafanyika katika ukumbi wa Tugimbe litaongozwa na baadhi ya viongozi ambao watakuwepo. Wako viongozi wa Chama cha Mapinduzi watakuwepo na viongozi waandamizi wa kiserikali. Lakini pia siku ya tarehe 18 kuanzia saa 2 asubuhi kutakuwa na maandamano maalum ya kutoka maeneo ya Nasoma katika hoteli ya Nasoma pale Mwakibete kuelekea uwanja wa Ruanda Nzovwe ambapo tutakuwa na tamasha na kongamano kubwa na mkutano wa hadhara wa kueleza mafanikio ya serikali ya awamu ya sita ya miaka miwili ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Katika tukio hilo tutakuwa na wananchi wa Mbeya wote na mikoa jirani, lakini pia tutakuwa na wasanii mbalimbali wakiendelea kuchagiza tukio hilo, ambao mmojawapo atakuwepo ndugu yetu Harmonize maarufu anamuita Konde Boy, atakuwepo ndani ya viwanja vya Ruanda Nzovwe. Akimaliza viwanja vya Ruanda Nzovwe baada ya hapo usiku tarehe 18 hiyo hiyo atakuwepo viwanja vya Chunya kwa ajili ya kuburudisha wanachunya kwa ajili ya kusherekea madini yanaendelea kutolewa katika mkoa wetu wa Mbeya, na kuzingatia Mbeya ni mkoa wa pili kwa uzalishaji wa dhahabu nchini. Kwa hiyo matukio hayo yote yatakuwa yakirushwa live isipokuwa lile la usiku la Chunya. Hili la saa 9 mpaka saa 11 litakuwa live na vyombo mbalimbali vya habari, mtaviona kesho hiyo hiyo. Na siku ya tarehe 18 tutakuwa live kuanzia saa 4 mpaka hiyo saa 10 jioni au saa 8 mpaka saa 10 jioni kwenye tukio kubwa katika viwanja vya Ruanda Nzovwe. Sasa niombe wananchi wote mje mshuhudie mafanikio makubwa ambayo Mheshimiwa Rais wetu ameyafanya kwenye mkoa wetu wa Mbeya. Na kama mnavyofahamu, yako mambo machache ningependa niyataje ambayo yanaendelea kutekelezwa katika mkoa wetu wa Mbeya, hususan barabara 4, mkandarasi amesharipoti yuko ndani ya mkoa wetu wa Mbeya. Sasa hivi yuko kwenye harakati za kujenga kambi kwa ajili ya kujenga barabara njia 4. Lakini jambo lingine, mkandarasi wa Ibanda, Kyela mjini, Kajunjumbele, Kiwira Port na Itungi Port, mkandarasi amesharipoti yuko wilayani Kyela. Lakini pia mkandarasi wa maji, chanzo cha maji mto Kiwira, tayari mkandarasi wiki ijayo anaanza kumobilize vifaa vyake vikubwa vya ujenzi kwa ajili ya kuanza ujenzi mara moja wa mradi wa maji. Lakini pia jengo la mama na mtoto zaidi ya bilioni 5.4 Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ametupatia, ambazo tayari wameshaanza kazi wenzetu wa MSD kwa ajili ya kuleta vifaa vya vitanda kwa ajili ya kina mama sasa kujifungua zaidi ya 400, ina uwezo wa kuwalaza katika hospitali yetu ya kanda Meta. Kwa hiyo hayo yote mtakuja kuwashuhudia kesho siku ya tarehe 17 mwezi wa 3 mwaka 2023, lakini pia kwa ukubwa wake ndani ya mkutano mkubwa wa hadhara viwanja vya Ruanda Nzovwe siku ya tarehe 18 kuanzia asubuhi, na mgeni rasmi anatarajia kuwa Mheshimiwa Mizengo Peter Kayanza Pinda katika viwanja vya Rwanda Nzovwe. Asanteni sana kwa kunisikiliza.